Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu leo amefika mbele ya mahakama mjini Tel Aviv na kujibu mashtaka ya muda mrefu ya rushwa. Netanyahu aliwasili na timu yake ya mawakili inaongozwa na Hamid Haddad baada ya kuamriwa kutoa ushahidi katika mashtaka ya mwaka 2019 ya kesi tatu zinazohusisha zawadi kutoka kwa marafiki mamilionea pamoja na madai ya kutafuta hisani kutoka kwa matajiri wa vyombo vya habari kwa kubadilishana na fursa bora ya utangazaji. Netanyahu amekana mashtaka yote. Netanyahu mwenye umri wa miaka 75 ndio waziri mkuu wa kwanza wa Israel kushtakiwa kwa uhalifu. Wakati huo huo, ujumbe wa Israel uliokuwa Doha mjini Qatar wikendi iliyopita kwa mazungumzo ya awamu ya pili ya amani kwa Gaza unarejea kutoka nchini humo. Haya yamesemwa leo na msemaji wa Netanyahu bila kutoa maelezo zaidi. Kwingineko, mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kukabiliana na ugonjwa wa ukimwi Winnie Byanyima amesema leo kuwa idadi ya maambukizi mapya ya virusi vya ugonjwa huo huenda yakaongezeka mara 6 zaidi. Byanyima amesema huenda ongezeko hilo likatokea ifikapo mwaka 2029 ikiwa Marekani itakatiza mpango mkubwa wa kukabiliana na ugonjwa huo. Byanyima ameonya kuwa mamilioni ya watu wanaweza kufa na aina mpya sugu ya virusi hivyo inaweza kuibuka. Katika mahojiano na shirika la habari la AP akiwa nchini Uganda, Byanyima amesema kuwa maambukizi ya virusi vya ukimwi yamekuwa yakipungua katika miaka hivi karibuni, huku visa vipya milioni 1.3 pekee vikirekodiwa mwaka 2023, hili likiwa na punguzo la asilimia 60 tangu maambukizi hayo yalipokithiri mnamo mwaka 1995. Lakini tangu tangazo la rais wa Marekani Donald Trump kwamba nchi yake itakatiza misaada yote ya kigeni ndani ya siku 90, Byanyima amesema maafisa wanakadiria kuwa ifikapo mwaka 2029 huenda kukawa na maambukizi mapya milioni 8.7 ya virusi vya ukimwi, vifo milioni 6.3 vinavyohusishwa na ugonjwa huo pamoja na mayatima milioni 3.4. Hizi ni habari za kimataifa kutoka hapa Toka Zamani TV. Mimi ni Shehani Mzaina.